Tunapoingia katika somo hili sasa, uwe nasi. Neema yako ikawe pamoja na kila mmoja wetu, ili ulichokusudia peke yake ndicho kisikike. Ujuzi wa lugha, elimu ya dunia, bila Roho wako hakuna mwenye dhambi atakayeguswa. Hivyo basi vyote vikae pembeni, Roho Mtakatifu ndiye achukue hatamu, ili mwisho wa yote utukufu na sifa vikurudie wewe. Neema yako inatosha. Kwa jina la Yesu Kristo tumeomba na kuamini, amen. Kanuni za kuongezewa na kukosa. Nimesemaje? Hii dunia imejaa kanuni nyingi sana, imejaa formulas. Na ukikaa chini na kutafakari utagundua kwamba kila kitu ambacho kinatendeka ni ujuzi au kutokujua. Yaani unachokiita hasara ni matokeo ya kukiuka kanuni, na unachokiita faida ni matokeo ya kutii kanuni. Mshike mkono jirani yako mwambie umesikia na kuelewa. Amesemaje? Amesikia na kuelewa. Majibu yako mawili. Kuna wengine wamesikia ila hawaja, kuna wengine wamesikia na wameelewa. Nilikuwa naangalia mtu aliyegundua kifaa kinachoitwa microwave, ambacho ni aina fulani ya kifaa ambacho tunakitumia kwa ajili ya kupasha vyakula. Na kifaa hiki kimeonekana kufanya kazi nzuri sana ya kupasha vyakula kwa haraka, lakini kwa kutumia mionzi midogo sana ya umeme au mionzi midogo, nitumie tu umeme hivyo hivyo, ni microwave, ni waves, mawimbi madogo sana ya umeme. Na watafiti wengi wamekuja kugundua kwamba pamoja na kwamba kinarahisisha mapishi, lakini pia kina madhara ya kuua virutubisho kwa chakula. Kwa hiyo pia ina madhara yake, na baadhi wanaihusianisha na baadhi ya saratani, yani kansa. Pamoja na ubora wake huo, mtu aliyegundua kifaa hiki alikuwa hana lengo la kugundua hicho kifaa. Yeye lengo lake alikuwa anafanya shughuli zake nyingine, lakini wakati anafanya utafiti wake wa hiyo shughuli zake ambazo alikuwa anafanya za mawimbi, akagundua kwamba alikuwa ameweka chocolate yake kwenye mfuko wa koti, lakini inayeyuka bila kujua nini kinayeyusha. Kwa alipoona kwamba inaendelea kuyeyuka inayeyuka, ndipo akaanza kuangalia kwani kuna nini. Akagundua kuna mawimbi ambayo yanatoka kwenye kile kifaa cha mbele ambacho anakifanyia uchunguzi, yanakuja moja kwa moja kwenye chocolate. Ndipo akaanza kuyahamisha yale mawimbi kitaalam taratibu, akagundua microwave. Hakuwa na maana ya microwave, lakini kwa bahati, nimesema kwa nini, akaja kugundua. Natumia lugha ya tasfida kupunguza ukali wa maneno. Tumeelewana? Hata mtu aliyegundua hii dawa ambayo inatumika sana siku hizi kwa watu waliosoma Cuba wamenielewa, ila waliosoma Mafinga kuna dawa ambazo wanatumia sana watu sasa hivi kwa jinsia moja ya kiume. Aliyegundua ile dawa alikuwa hajakusudia hivyo. Yeye alikuwa anafanya utafiti wa dawa ya moyo. Kwa hiyo akawapa wagonjwa wake wa moyo. Alivyowapa akashangaa wanakuja kumripotia kwa bwana, imetenda hata ile kazi nyingine au hatujakusudia. Ndipo akagundua hivi kumbe kuna biashara hapa. Ikaanza kusambazwa duniani. Hivyo ndivyo ilivyo. Maana yangu ni nini? Chochote unachokiona kwenye maisha, ukiona mtu aliyefanikiwa, ukiona mtu aliyeshindwa, kuna kanuni zinazingatiwa. Na kanuni zilivyo, uwe unajua ama huijui, kanuni itatenda kazi. Yaani ikatokea umeitendea kanuni haki yake kwa kubahatisha, bado kanuni itatenda kazi. Ni kazi yako wewe kushtuka, hivi imekuwaje hapa nikafanikiwa? Ukirudi nyuma kuangalia nyuma yake, utagundua kuna kitu ulitenda vizuri, ndipo unaiandika ile kanuni, unaifanya kuwa kanuni ya maisha. Kama Nielewa, nipungie mkono.
Basi zitakuwa zinaingiliana lakini sina itakuwa ni ile ya pasta ya zamani.
Kama hujanielewa sema rudia. Aliyejua kupika ugali vizuri alianza kutengeneza ugali mbaya. Kwa hiyo akagundua kwamba mbona kama ugali wangu na wanafunzi wengi sana hapa.
Unaweza ukaizima ile ukatumia ya pasta tu.
Akagundua kwamba inabidi niwe na makini na huu mwiko wangu, nianze kuwaua hawa wanafunzi wa kwenye ugali.
Unaweza ukaizima ile ukatumia ya pasta.
Si mnaelewa wanafunzi wa kwenye ugali nao waongelea habari zake.
Ukaizima ile receiver ile pale ambayo tunachukulia pale ukatumia ya pasta, ikabaki ya pasta.
Akawaua vizuri, ndipo akajua kumbe ukitumia mwiko vizuri, ukiminya vizuri pale, unawaua wanafunzi, unatoa ugali mzuri.
Ile pia unaweza kuizuia receiver.
Aliyetoa ugali mgumu sana alijua kanuni ya vikombe vya maji na unga, alikosea. Maisha ni kanuni. Ndio maana mimi nawaambia watu tukazane na watoto wetu wapate A madarasani, wapate A, lakini kuna A ya darasani na kuna A ya maisha.
Basi kwa hiyo uzoee ya pasta ndio.
Unaweza ukajikuta una A ya darasani, ila ukija kwenye maisha yanakupiga. Mungu atusaidie sana. Kwa maisha ni kanuni, formula, ndivyo zilivyo. Aliyegundua balbu kuna kanuni alizingatia, akatengeneza balbu tukaiona. Aliyegundua hizi maiki tunayotumia kuna kanuni alizingatia. Hapa kuna mawimbi ambayo yanaenda na kurudishwa, yapo na huyaoni kwa macho. Tulizoea zile za waya. Baadaye mtu akawaza akasema hivi, siwezi kuisafirisha hii sauti bila waya. Akapata majibu, tukapata hizi. Aliyegundua simu za mkononi alianza kuwaza kutumia redio, hizo radio call tunazozifahamu.
Unganisha ile waya ya sauti ile ndefu ile
Kwa kila kitu ni kanuni.
kulia hapo sawa.
Ni hatari sana kwa mtu ambaye ameamua kuridhika na maisha, maana ukiridhika ubunifu unakufa. Mtazame jirani yako, mwambie hiyo nayo hujaelewa. Yaani ubongo ndivyo ulivyo, ubongo wetu uko hivyo. Ukafikia kiwango sema hapa nimetosheka, ubongo unakwambia huo ndio mwisho wa ubunifu wako. Na mtu asikudanganye, vyote unavyoviona hapa vimetumika vyote. Ugunduzi tulionao, masatellite yaliyoko angani, ndege zinaruka, simu za mkononi, hatujatumia hata 50% ya ubongo tuliopewa. Sasa je, tukitumia angalau 50%, tutafikia kiwango ambapo huna haja ya kumpigia mtu simu, unamuwaza tu, ujumbe anapata. Ubongo wa binadamu ni kitu kingine. Binadamu muone kama alivyo. Ukitaka ujue tuna uwezo mkubwa, nenda kaangalie kwa muda wako kitabu cha Mwanzo sura ya 10 na 11. Walijenga mnara mpaka Mungu akafunga safari. Na anakiri anasema hiki wanachokifanya wasipozuiliwa wanatoboa. Hivi mnajua hapo nani Benjamin Mkapa Hospital wanavuna figo. Nikitumia neno kuvuna figo watu wataanza kuogopa. Yaani siku na ile ambayo unakuta kuna ndugu yako ana shida ya figo inabidi muitoe mumpandikizie mwenzako. Sasa zamani hizo ilikuwa kwamba unatolewa figo, inatolewa hapo, alafu anapandikizwa mwingine, unaachwa na alama. Benjamin Mkapa wanafanya upasuaji wa figo, inatolewa ya kwako unampa mtu mwingine, lakini huachwi na kovu, wanatoa kitaalamu kwa kutumia tu katobo. Katobo tu. Benjamin Mkapa. Siongei Ulaya, Dodoma. Kuna jamaa mwingine tena nilikuwa naona utafiti wake, ana miaka najua hii kwa baadhi ya madhehebu nitawakwaza, kwa hiyo siongelei dhehebu, naongelea sayansi hapa. Huyu bwana ana miaka 70, lakini ana mtoto wake mwingine wa mwisho ana miaka 25, ni mwanasayansi huyu. Katika damu ya binadamu, unapoenda kutolewa damu yako pale, damu ina mazao mengi, kuna product nyingi za damu, ila tu tumekariri kwamba unatolewa damu anapandikizwa mtu mwingine. Lakini wataalamu wa masuala ya damu ambao wametuzidi sisi elimu, wamesomea hiyo vitu tu, wanajua kwamba tunapochukua damu ya mtu pale hospitalini kuna mazao mengi tunapata ndani yake ambao wanachukua kwa ajili ya kusaidia watu. Sasa kuna zao moja ambalo huyu bwana amegundua kwamba akichukua kutoka kwa mtoto wake, maana wanashabihiana damu, si tunaelewana hapo eh? Ili damu iweze kuingia lazima pawe na kushabihiana. Kwa hiyo kuna zao fulani analitoa hapo katika damu ya mtoto wake, akiingiziwa yule baba, Anakuwa na nguvu na uwezo wa kupambana na magonjwa sawa na kijana wa miaka 25. Uone jinsi binadamu wanavyoendelea na utafiti unaokuwa mkubwa sana. Sasa hizi ni kanuni. Kanuni ya leo ambayo nataka nikuonyeshe ipo kwenye Biblia, ambayo hii kanuni ukitambua kuna vitu vitaongezeka. Hii kanuni itakuonyesha ni kwa nini kuna vitu vinapungua kwenye maisha yako. Mimi ni muumini wa kujenga ufalme wa Mungu kwa kila tulicho nacho. Haleluya. Ndio maana juzi nilikuwa hapo Mwenge, tulikuwa na kikundi cha Kesha Singers, walifanya programu nzuri ya kukusanya fedha kwa ajili ya ujenzi wa kanisa la Mwenge. Na leo hapa nimeongea habari ya kujenga CTF. Tuko sawa sawa? Jumamosi ijayo nitakuwa kanisa la Bunju SDA Dar es Salaam. Nako tunaongea habari hizi hizi. Usione hivi nina hasira takatifu kwenye moyo wangu. Nakereka sana napoona wanaochunguza mambo ya kale wanatuonyesha masanamu ya miungu iliyojengewa huko zamani. Ukienda kule Misri utakuta kuna lisanamu likubwa sana ambalo nikisema kubwa ni kubwa, ambalo hata hawajui limetengenezwaje, lakini watu walifanya hayo kwa ajili ya miungu yao. Tuko sawa sawa? Kwa nini tusiweke kumbukumbu kwa ajili ya Mungu wa kweli? Ndio maana ukisikia popote panajengwa kitu kwa ajili ya Mungu wa kweli, weka mkono wako hapo. Haleluya. Kwa mfano, natoa tu mfano, sitagusia hii leo, ni mfano naweza natoa tu. Katika kanuni za Mungu za baraka ambazo nimeisema sana na kuirudia, kanuni mojawapo, wapeni watu vitu nanyi mtapewa. Hiyo ni kanuni. Tuko sawa sawa? Ampokeaye nabii kwa vile ni nabii atapata thawabu ya nabii. Hayo mafungu jamani, mnayasoma myasoma? Si mnayajua hayo eh? Ila tunayapita tu. Yesu anasema atakayewapatia ninyi angalau kikombe cha maji baridi, kwa vile ninyi ni watumishi wangu, hakika yake thawabu ya mtu huyo haitapotea. Hiyo ni kanuni. Hutaikuta kwenye amri 10. Ila ikatokea amekatiza mwinjilisti pale nyumbani kwako au kwenye biashara yako, ukamgundua kwamba ni mtumishi wa Mungu huyu, ukamwambia hey, usiondoke kwanza, naona kama una kiu, kunywa maji mtumishi wa Mungu. Maji tu. Maji si ni bidhaa rahisi eh? Mwinjilisti tu umemwona anakatiza. Na wanakuja kwenye maofisi yetu, wanakuja kwenye biashara zetu. Ukimtazama mtu wa Mungu amejitolea kufanya kazi ya Mungu, koo limekauka, kiatu kimeisha. Ukicheki soli huku huwa haziishi hivi, zinaisha namna gani? Upande. Ukamwona yule mtumishi wa Mungu anatoka pale, ukamtazama tu ukasema wainjilisti hawa. Ikaishia hapo, imekula kwako, imekula. Ila wakati unamuona tu, mtumishi, hebu rudi kidogo, rudi, unavaa namba ngapi? Anakwambia 8. Kuna duka hapo najua wana viatu, unatoka naye, unaambia hebu chagua size yako hapo. Ila wakati unamfanyia hivyo usiwe na kamera. Tunaelewana eh? Ukiwa na kamera tu umevunja kanuni. Kanuni ya asili inasema mkitenda wema mbele za watu mmekwisha kupata thawabu yenu, msidai ya Mungu. Sio unachukua kamera sasa. Wakati nikienda na mwinjilisti kumnunulia viatu, baada ya kuona soli imeisha upande, hulambi thawabu ya Mungu. Ile katokea tu kafika pale ukamwambia hebu chukua size yako hapo, akaangalia viatu, ukiangalia begi lake ile la kuchukua vitabu, si mnajua wale wainjilisti wetu wa vitabu wale, ukalitazama ile begi akasema hili begi limechoka. Akasema hebu chukua ka briefcase kazuri yako, shilingi ngapi? Kiasi kadhaa, weka vitabu vyako. Mwambie mtumishi, hili begi lako ambalo nimeliona hapa tuliweke kwenye jalala, habari yake imeishia hapo. Ukikutana na mwenye roho ya kipare kama mimi atakwambia niache tu nilibebe, hata hili nitaondoka navyo vyote viwili. Begi lake hapotezi, ni kumbukumbu. Thawabu umeipata.
Nimekupa tu roughly hizi kanuni za asili. Haleluya. Huwezi kufikia level ya juu ya baraka kama huwezi kujua hizi kanuni, kwa sababu pia kanuni hiyo inahitaji mtu anayezivunja hizo kanuni anyang'anywe mali aliyonayo. Fungu letu kuu kama umeliona lipo kwenye kitabu cha, nitahamahama, nitaenda kwenye mafungu mengine kadhaa hapo, lakini andika tu kwa sababu tutaenda kwa haraka kidogo. Luka sura ya 19 fungu la 26. Leo katika Luka hii utagundua story tofauti ambayo ulidhani unaijua, lakini ni tofauti na ile ambayo unaijua. Tutaiangalia kwa kina. Luka 19 fungu la 26, nawaambia kila aliye na kitu atapewa, bali yule asiye na kitu atanyang'anywa hata alicho nacho. Isikie hiyo kanuni vizuri. Ukishaandika hilo andiko unitazame, alafu utarudi isoma vizuri kule. Twende vizuri hapa. Hii kanuni inasema mtu aliye na kitu atafanya nini? Jamani, naongea na watu au na binadamu? Hebu twende vizuri. Nawaambia kile aliye na kitu atapewa, bali yule asiye na kitu atanyang'anywa hata alicho nacho. Naomba tutazamane, mimi nafundisha sihubiri. Kwa hiyo tuangaliane hapa. Isikilize hii kanuni vizuri. Aliye na kitu atafanya nini? Tuongee kwa sauti. Aliye na kitu atafanya nini? Asiye na kitu hata kile alicho nacho ata. Swali, hicho kitu ni nini? Changamsha ubongo hapo, changamsha akili, usikae kizembe. Hili andiko usikimbilie kama umelielewa, tuanze kulidadavua vizuri. Aliye na kitu ata, asiye na kitu hata alicho nacho ata. Kwa hiyo ukiangalia vizuri, huyu asiye na kitu haina maana hana kitu, ila ana kitu, lakini kuna kitu hana. Mshike mkono jirani yako, mwambie unaanza kuelewa au unachanganyikiwa? Anasemaje? Amechanganyikiwa. Waje watu wawili hapa mbele, siwaulizi maswali, natoa tu mfano. Mwalimu mzuri huwa anatumia mifano. Jitoleeni watu wawili, chap chap, ruka hapa. Njoo hapa. Mmoja amekuja, bado wa pili. Wameshafika wawili. Uzuri wamevaa nguo zilizofanana. Haya. Simameni hapa mbele yangu ndugu zangu. Hapa. Ehe, hapo hapo, alafu wewe, ehe, hapa hivi hapa. Kanuni yetu ile inasema aliye na kitu ataongezewa. Ina maana ana kitu alafu anapewa nini? Huyu anasema asiye na kitu hata kile alicho nacho hata. Na waulizeni swali, huyu hana kitu kabisa, lakini andiko linasema asiye na kitu hata alicho nacho hata. Huyu yeye ana kitu ila anaongezewa. Kwa lugha rahisi, kuna kitu kinaitwa kitu ambacho huyu hana. Sio kwamba hana kitu kabisa, ila kuna kitu ambacho ndo kinaitwa ambacho huyu yeye ana kitu. Kwa vile ana kitu anaongezewa na vingine vya huyu. Anaambiwa hana kitu. Kwa hiyo basi, kwa kuwa hana kitu, hata vile alivyo navyo vinafanya nini? Vinakusanywa, vinaondolewa. Kwa sababu kuna kitu kinachoitwa kitu ndicho huyu hana. Inaanza kuingia akilini sasa. Ina maana hicho kitu ambacho kinaitwa kitu, mimi na wewe hatu, ila huyu malaika ambaye anatumwa kuongeza vitu kwa watu kwenye baraka, kuna kitu anakitafuta. Akikikuta kwako anakuongezea vitu, ila kuna kitu anakitafuta, akikikosa anachukua mpaka ulivyo navyo. Inaanza kuingia akilini sasa hiyo, eh? Ndio maana unashangaa kuna watu wana vitu na wanaongezewa. Mpaka kwani hizi hela huwa zinaangalia sura?
Waswahili wakawa na msemo wanasema ng'ombe wa maskini afanye nini? Na kama akizaa Anakufa udume.
Mtoto anakufa.
Na kuna watu wengine ukiwatazama sasa anakuambia pastor, napambana, napambana. Lakini kila anachokigusa akifanye nini? Ni kwamba kuna malaika na nyie shida yenu moja, hamwajui malaika vizuri na kazi zao. Sasa hivi niko sura ya 7 ya kile kitabu cha kuhusu malaika na kazi zao. Malaika hawana akili kama Mungu. Na msije mkafikiri kwamba nikisema hivi nimewakosea heshima. Hawako vizuri. Yaani kuna wakati mwingine wewe mwenyewe unawazidi. Bakini hapo hapo, mimi nimesogea zaidi hapo. Ngoja nikupe mfano. Nakupa mfano. Maana watu tukiongea malaika wanadhani kama malaika ni wakubwa, wana uwezo mkubwa. Hata kwenye wokovu wao hawaokolewi, ila wewe unaokolewa. Wao wa kiasi ni moto. Wewe ukiasi, Yesu anakuja kufa kwa ajili yako. Naongea na watu una binadamu. Nakupa mfano. Wakati Israeli anatoka Misri anakwenda Kanaani, pigo la mwisho ilikuwa la wazaliwa wa aliyekuja kuwaua ni malaika. Si unajua hiyo eh? Malaika alipita usiku ule. Kanuni ya kujua hii nyumba ni ya Muisraeli au ya Misri ilikuwa ni nini? Damu. Ili ujue kwamba hawako vizuri sana hapa. Kuna Wamisri walioamua kupaka nini? Damu. Malaika aliwapita. Jamani, mnasoma Biblia au hamuisomi? Mnajua ndio maana Musa aligoma kusafiri na malaika wakati Mungu aliposema mna shingo ngumu, mimi nitawaacha, nitatumia malaika waongoze. Musa akamwambia usipoondoka na sisi hatutoki hapa. Nikana kwamba Musa anasema malaika nawajua. Ukimzingua anafanya nini? Sasa huyu hatumtaki. Wewe Mungu wewe ukiondoka na sisi wewe una rehema nyingi. Kuna saa unaelewa hapa mwanangu kakosea kwa kughafilika. Ila malaika huwa hajui kughafilika. Yeye ukikosea fimbo. Ukisema mguu ulikuwa unauma, huwa hajui mguu kufanya nini? Kuuma. Ila Mungu yeye akisema mwanangu alikuwa anaumwa na mguu. Yaishi. Sema pastor mimi sijakuelewa. Biblia usiwe na haraka nayo. Ndugu zangu ngoja tu wakae hapa kwanza. Ukitoa nadhiri, Biblia inasema ukatoa nadhiri kwa kughafilika, malaika huwa hajui umefanya nini. Sasa kuna malaika wanakuja kutoa baraka. Anapokuja kwa huyu ndugu yangu hapa, pap, anapomtazama hivi anasema huyu ni wa kubariki. Anaangalia ana kitu. Akiona kile kitu anamuongezea. Anakuja kwa huyu. Akiona kile kitu hakipo, anasema huyu hata alivyo navyo nabeba, naomba mrudi. Ndio mtu anajiuliza, mbona mambo yanaharibika? Sikilizeni, ukijua kanuni ukazielewa, kuna vitu vingi sana kwenye maisha yako vitafanya nini? Wakati Daudi anapambana na mapigo kama matokeo ya kiburi chake kama kiongozi, alipohesabu Israeli, kiburi kilimpanda na jeshi kubwa, ndio maana anashinda. Bwana akachapa. Alipochapa Daudi alimlilia Mungu, akamwambia Mungu, aliyekosa ni mimi. Mbona unapiga hili taifa? Watu wanakufa na tauni. Yaani kana kwamba Daudi anataka kumwambia Mungu hivi, kosa nifanye mimi alafu upige wananchi. Kanuni inasema hivi, we ni kiongozi, hawa wananchi wako wamekutia kiburi, ukadhani ya kwamba kwa wingi wao ndio unashinda vita. Daudi akamwambia Mungu, basi tutayamaliza, mimi nitakuja kuongea na wewe. Akaomba, akaomba, akaomba. Alipofika kwenye kiwanja cha mtu anaitwa Arauna, Biblia inasema Daudi akamuona yule malaika ambaye ameleta pigo, akamuona yuko katikati ya kiwanja, amehang, ananing'inia hewani. Mkono wake mmoja umeangalia juu na mkono mwingine umeangalia chini na umetazama chini. Ni kana kwamba yule malaika ule upanga ukiangalia chini ndivyo watu walikuwa wanakufa. Ili amgeuze, abadilishe, ilibidi Daudi atoe kafara kwenye kiwanja cha Arauna. Na mtego ukaja. Arauna akamwambia, kwa vile mfalme umekuja kwangu kutoa sadaka ya vyangu, nitakupa eneo bure, Nitakupa kuni bure, na ukihitaji na kondoo wa kafara nitakupa bure. Daudi akaona hapa ananichanganya, nitarudia kosa. Akamwambia, nitazame Arauna, sitapokea mkononi mwako kitu chochote bure. Siwezi kutoa sadaka kwa Bwana isiyo na gharama. Mungu atusaidie sana. Alivyofuata kanuni, pigo likaisha. Kuna watu, kuna mapigo yapo kwenye familia zenu, yapo kwenye nyumba zenu, yapo kwenye mashamba yenu, yapo kwenye maisha yako. Ni mpaka Mungu akufunulia kwambie kuna kanuni ilikiukwa. Na nikiongea hivyo nasema, lakini mchungaji, damu ya Yesu yatosha. Damu ya Yesu inakupeleka mbinguni, lakini haikupi hela. Mwangalie jirani yako, mwambie hilo umelielewa au arudie tena. Yaani mbinguni unaenda, kuna watu wataingia mbinguni hakuna tabu. Kinachokuingiza mbinguni ni damu ya nani? Lakini damu ya Yesu haikuwekei mbolea kwenye mmea. Mungu atusaidie sana. Andika ya mafungu tu, mimi nakusomea haraka haraka, wewe andike tu, yaandike. Yaandike haya alafu utasoma vizuri baadaye. Mathayo 13 fungu la 12. Andika tu, usisome, andika. Nataka tuende haraka haraka. Mathayo 10 na ngapi? 13 fungu la 12. Andika Mathayo 25 fungu la 29. Ninaenda haraka sana. Ndugu zangu, nimekimbia. Niendelee. Andika Marko 4:25. Marko 4:25. Tayari? Andika Luka 8:18. Luka 8:18. Alafu Luka 19:26 ambayo tumeisoma hii. Haya mafungu yote niliyokupa yanaongea kitu kimoja. Yote. Ninaanza kwa haraka haraka tu hapa. Tulianza na Mathayo ngapi? 13 fungu la ngapi? Kwa maana yeyote mwenye kitu atapewa, naye atazidishiwa tele, lakini yeyote asiye na kitu, hata kila alicho nacho atanyang'anywa. 25:29 Mathayo. Kwa maana kila mwenye kitu atapewa na kuongezewa tele, lakini asiye na kitu, hata kila alicho nacho atanyang'anywa. Umeona imerudiwa tena eh? 4:25 Marko. Kwa maana mwenye kitu atapewa, naye asiye na kitu, hata kila alicho nacho atanyang'anywa. Luka 8:18. Jiangalieni basi jinsi msikiavyo, kwa kuwa mwenye kitu atapewa, na yule asiye na kitu atanyang'anywa hata kile ambacho anadhaniwa kuwa nacho. Luka 19:26. Na waambieni, kila aliye na kitu atapewa, bali yule asiye na kitu atanyang'anywa hata alicho nacho. Hicho kitu ni kitu gani? Haiwezekani mafungu yote yaongee kitu hiki. Kwa hiyo kuna fumbo liko ndani yake, na tulifumbue leo, ili usije kuanza kulalamika, oh, imekuwaje? Hiyo mifano mingine tuachane nayo. Mimi naangalia hii ya Luka 19 kwa siku hii ya leo. Hiyo mingine yote mnaifahamu, lakini ya Luka 19 ina changamoto yake, na tukiisoma tunadhani ni ile nyingine. Naanza fungu lile la 11, angalau tu nikupatie background, nitaelezea. Tuingie kwenye kanuni, tuingie kwenye maombi, twende kwenye shughuli za mchana. Biashara mpaka nitakaporudi. Lakini wananchi wenzake walimchukia, na hivyo wakatuma hatumtaki huyu atutawale. Fungu la 15. Huyo mtu mashuhuri alirudi nyumbani Baada ya kufanywa mfalme, na mara wale watumishi aliyowapa zile fedha waitwe ili jua kila mmoja amepata faida gani. 16. Mtumishi wa kwanza akatokea akasema, faida iliyopatikana ni mara 10 ya zile fedha. 17. Naye akamwambia, vema, wewe ni mtumishi mwema, umekuwa mwaminifu katika jambo dogo, utakuwa na madaraka juu ya miji 10. Niangalie. Najua mpaka hivi unavyonitazama umechanganya na talanta. Ile ya talanta aliambiwa huyu, yule wa kwanza aliyekuwa na talanta nyingi zikachukuliwa za huyu akapewa. Mnakumbuka? Mnyang'anyeni hizi, mpeni huyu aliye. Hii story hapa ni tofauti. Hii ni utawala wa miji. Kwa nikianza sasa, hii mchungaji si talanta 10, hakuna. Ile ya talanta ukitazama vizuri walikuwa ni watu tu watano au watu kadhaa walioitwa samahani. Lakini hii anataja ni watu 10, ila wanaotoa taarifa ni watu watano. Ndio tofauti. Vizuri. Mtumishi akaja akasema, Bwana, faida iliyopatikana ni mara 5 ya zile fedha ulizonipa. Naye akamwambia pia, nawe utakuwa madaraka juu ya miji 5. Twende, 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 twende. 20. Mtumishi mwingine akaja akasema, chukua fedha yako, nilificha salama katika kitambaa. Mnakumbuka yule wa talanta yeye alizika ardhini, eh? Huyu yeye anaficha kwenye nini? Kwenye kitambaa. Kwa maana niliogopa, kwa sababu wewe ni mtu mkali, wewe ni mtu ambaye huchukua yasiyo yako na kuchuma ambako hukupanda. Naye akamwambia, na kuhukumu kutokana na msemo wako. Naomba mnitazame. Na kuhukumu kutokana na msemo. Anza kujipima, ni msemo gani sema ulihukumiwa kwa misemo hiyo. Mfano, mwaka huu sitoboi. Na kuhukumu kwa msemo wako. Unatazama shamba lako unasema, nitavuna hapa kweli? Na kuhukumu kwa msemo. Kuna dalili kuja mara kwa mara, jambo likitokea. Natoa tu mfano wa kibinadamu, wewe utanielewa, maana Roho Mtakatifu anasema nawe kulingana na level yako. Kuna dalili fulani ukiziona unaona kama kuna hasara inakuja shambani kwako, sijui hizi dalili ndi zile zile, sitokezi hapa. Na kuhukumu kwa msemo. Hivi hii biashara niliyofanya hivi kuna faida kweli hapa? Unahukumiwa kwa msemo wako. Sikiliza. Naye akamwambia, na kuhukumu kutokana na msemo wako, ewe mtumishi mbaya. Ulijua kwamba mimi ni mtu mkali ambaye huchukua yasiyo kuchuma nisipopanda. Kwa nini basi hukuiweka fedha yangu benki, nami ningeichukua pamoja na faida baada ya kurudi kwangu? Hapo akawaambia wale waliokuwa pale, mnyang'anyeni hiyo fedha mkampe yule aliyepata faida mara 10. Nao wakamwambia, lakini bwana, huyo ana faida kiasi kilicho 10. Naye akajibu, kila aliye na kitu atapewa na kuzidishiwa, lakini yule asiye na kitu, hata kile alicho nacho kitachukuliwa. Kesi haijaisha. Fungu la 27. Na sasa kuhusu hao maadui zangu ambao hawapendi niwe mfalme wao, waleteni hapa mkawaue hapa hapa mbele yangu. Naomba unitazame sasa. Hii ni story ya jamaa mmoja anakwenda kupewa ufalme mahali. Akawaambia watu, mimi naenda kupewa ni wa ufalme. Kule kwetu inabidi niende nikapewa ufalme. Pia watumishi wake, we chukua kifurushi hiki, chukua kifurushi hiki mpaka nirudi. Kundi la kwanza walipo anakuja kuwekwa kuwa mfalme, walisema hatumtaki atutawale. Macho yako na masikio yako unisikilize. Katika maisha lazima ukumbane na watu wasiokupenda. Hiyo ni given. Lazima ujue, lazima ukutane nao.
Ukikutana na watu wasiokupenda usikasirike, lazima wawepo. Ni sawa na kupumua, lazima upumue ili uishi. Wapinzani wana faida kwenye maendeleo. Tuko sawa sawa? Yaani wewe kama kwenye maisha yako hukutani na mtu ambaye anakupinga, wewe hauko hai, umekufa. Bado hatujaelewana. Kuna watu wanakuchukia hata hawana sababu. Si umesikia jamaa anasema hatutaki awe mfalme wetu, hawana sababu. Yaani kuna watu utajipa msongo kutafuta hivi kwa nini wananichukia, utajipa stress, hata yeye hajui. Ila tu ukipita hapa mbele ukiimba kwaye anakutazama, simpendi huyu, muulize amekukosea nini, basi tu. Hii kanuni ikusaidie ili usijipe msongo. Ukikutana na mtu ambaye anakuchukia usianze kukesha, hivi nimekula chake nini? Mbona hata akiwa na shida mimi nilikuwa namsaidia. Unajipa. Wachunguzi wa saikolojia hili, unavyolalamika ndipo unajiongezea mikosi na unazalisha homoni ya msongo ambayo inashusha kinga. Kwa hiyo ukiona kuna mtu amekutibua hakupendi, achana naye, songa mbele. Namba moja, huli kwake. Namba mbili, hata nguo zako hajui umenunua bei gani. Namba tatu, hahusiki na upumuaji wako. Msongo wa nini? Eti mtu amekaa vipi, mbona una msongo? Hawanipendi. Wakikupenda wanakupa hela. Songa mbele. Maisha yataendelea, wawepo wasiwepo, maisha. Mungu atusaidie sana. Zingatia hili, jifunze kupotezea mambo. Sio kila kitu unafuatilia. Watu wamekaa pale wanaongea wanaongea wanaongea, wanakutazama, wanacheka, wananisema. Watakuwa wananisema mimi kabisa. Na shetani akijua kwamba hilo litakupa msongo, kila dakika anakuja na kunongoneza. Waangalie, waangalie, waangalie. Unajikuta tu hivyo pap. Mkiangalia automatic, kuna sheria pia ya asili ya kwamba kama huijui pia hii uijue, ni sheria ya asili ya kwamba watu unapomuwaza mtu mkiwa kwenye kundi kama hili, mawazo yanavutana. Kwa hiyo automatic utajikuta ukimtazama na yeye mnagongana macho pap. Shetani anachukua kigoda chake anakuambia, si umeona mlivyotazamana? Hiyo ndo alikuwa anasema habari yako. Sasa unaanza kuwaza, hivi wananisema nini? Unaanza kujikagua. Unaanza kujikagua. Sasa ukijikagua unakumbuka hapo kanisani kuna watu kama wanne wanakudai hela. Sasa, wanajua hii habari, watakuwa wameambiwa. Nataka nikwambie hivi, ukiamua kufuatilia kila kitu utakufa kabla ya muhula. Kwa taarifa yako, hata chakula unachokula kina wadudu wengi wamepikwa humo, ila kwa vile hujui. Mungu atusaidie sana. Yesu anaanza mfano huu kwa kuelezea kuhusu mtu ambaye ni wa cheo kikubwa, lakini anakazia kwamba nitakapokuja. Kazi ni kipimo cha utu. Ukisema ni mtu, tunakuuliza unafanya nini? Ndio maana vijana huwa wanawaambia, ni kweli hili kanisa tunakatisha tamaa mambo ya kuwekeana mahari kubwa, ni kweli kabisa. Msifanye biashara ya kwamba lazima mahari kubwa, msichana huyu utamlipia kiasi hiki, lakini vijana msiwe wazembe. Waafrika waliweka mahari sio kwa ajili ya kufanya biashara, ni kupima uwezo wa anayeoa. Maana ya kuitwa baba, maana yake ni mtoaji, provider. Nakupa binti yangu, una nini? Ah, baba, kwa kweli Mungu atatujalia huko tuende. Tunataka tuone majaliwa sasa. Ndipo kijana wa Kiafrika anakuja kwa ujasiri, anasema ili kwamba binti yako hata Chukua ng'ombe 8 hao. Yaani kupa 8 nimeacha wengine. Ah, baba utuhurumie tu. Mnajua wajomba, unajua wajomba? Achana na wajomba kwenye mahari. Jua wanasimama kidedeo, utafikiri wamezaa yule mtoto. Nilimwona mmoja amegoma huu msemo mjomba ni mama, akamwambia sitaki, mimi ni mjomba. Mambo ya mjomba ni mama, mjomba ni mjomba. Kuna hali imeibuka sasa hivi ya vijana kutafuta maisha na mafanikio ya urahisi rahisi. Hawataki kufanya kazi kwa bidii. Akijaribu kitu akishindwa kidogo, mimi nimeshindwa, nimetulia. Na tumelemazwa na kuitwa una degree. Ehe, kwa hiyo na degree siwezi kuchoma mkaa mimi. Siwezi kuuza matunda. Na mimi nakuuliza, hivi kweli Mungu akupe nini? Umezaliwa mkoa wa Iringa, mikusu iko bure, haitaki degree. Kwenda kuchukua tu mikusu ukaanza kuuza hapo. Uliwahi kwenda kwenye mti wa mkusu ukakuuliza una certificate? Mungu atusaidie sana. Sikiliza kanuni zifuatazo haraka haraka. Aliporudi mtu wa cheo kikubwa aliwakagua. Kuna malaika ambaye kila wakati anakuja kukagua kwamba kile ulichopewa na Mungu umekifanyia kazi kiasi gani. Hawa malaika hutawaona. Muda hautoshi niwaelezea habari zake. Wanakagua mpaka madaraka mtu aliyopewa. Wanakagua mpaka watoto wale uliopewa unawatunzaje. Hawa malaika wanakagua na wanapeleka taarifa. Kama ulikuwa hujui, leo nikwambie, kuna viumbe wasioonekana wanakagua mpaka shamba ulilopewa. Wakiona we ni mjinga, zile baraka za shamba anapewa jirani yako. Wewe unang'ang'ania chuma ulete. Hakuna chuma ulete hapa. Hakuna. Siku moja watu walivyohitaji kuwachokoza watoto, Yesu akawakemea, akawaambia malaika zao wanaonekana mbele ya Baba yangu kila wakati. Kuna malaika ambaye kazi yake ni kuangalia mtoto wako ulimfuta makamasi wakati gani. Anapeleka taarifa, anasema leo aliachwa na pampers kutwa nzima. Malaika. Kazi. Mtumishi wa kwanza alizidisha mafungu 10 zaidi na akapewa mamlaka juu ya miji mingapi? 10. Territory ikaongezeka. Umeshindwa kumhudumia kifaranga mmoja, maana ulivyomuona tu kamdharau. Ni kifaranga kamoja tu kako hapo. Kuku wako ametotoa kifaranga huyu mmoja, ulivyomwangalia sema hata dawa sihangaiki. Mungu anasema huyu ndio nimuongezee vifaranga 10. Simple. Kuna kitabu kinaitwa Make Up Your Bed. Kile kitabu kinasema kwamba mafanikio ya mtu yanapimwa na kitanda alichoamkia. Yaani ukienda tu kaambia watu wote nataka nikague vitanda vyenu mlipoamka, kagua vile vitanda. Ukiona vile vitanda itakwambia huyu mtu anangojewa na umaskini au na utajiri. Maana kitendo cha kudharau kutandika kitanda kinatuambia wewe una dharau ya vitu vidogo vidogo. Ile tu unaamka pale unatazama kitanda unasema wanaume tunaongoza kwa hili. Wanafuka hisia. Yaani mwanamke anaishi kwa hisia zaidi kuliko kutafakari. Hapo nyuma hapo inawezekana kabisa kuna watu wanachimba choo. Wanachimba choo tu hapo, wanachimba, wanachimba, wanachimba choo wanaume. Unaweza kuwaletea chakula wakala pale pale wanapochimba choo. Lakini mwanamke, yaani choo hakijatumika, lakini ukamwambia nikuletee chakula, hapa hapana. Kwa nini wanachimba choo? Vina uhusiano gani? Siwezi kula hapa. Kwa watu wa kutandika kitanda wazuri kwenye kutandika kitanda, sio kwa sababu wako makini sana, wanaongozwa na hisia. Akiona tu shuka lilivyokaa lile, sasa ngoja kitanda kipendeze. Anatengeneza kitanda kinapendeza vizuri.
Waone tu hivi hivi mpaka wanajaladia kitanda, anataka aone kimenyoka, maana anaongozwa na hisia. Yaani akiona kile kimenyoka, shuka nyeupe, moyo wake. Sisi mwanaume anatazama, anawaza, kwa sababu wao wana reason, wanaume ni kureason. Anawaza sema, natakiwa niwahi, namba moja. Mbili, anayekuja kulala hapa ni nani? Ni mimi. Hivi nikirudi hili shuka si nitalikunjua nijifunike? Ndio. Kwa hiyo nikilikunja vizuri shuka nikaliweka hapa, kuna mtu anakuja kuangalia chumba changu? Hakuna. Tutakutana jioni. Vijana wa kiume wanaelewa hii formula. Hey, wanaielewa sana. Anatazama sana. Unajua kinachotuponza sana tusitoboe kwenye maisha ni kudharau vitu vidogo vidogo. Wafanyabiashara wa maduka watanielewa kuliko mwingine yeyote. Faida ipo kwenye zile mia mia. Hizo mia mia hizo, hiyo mia ndio faida imelala hapo. Ukikanyaga mji wowote, mji ukakosa Mchaga, ondoka. Hapafai kukaa hapo. Mchaga hawezi kudharau hata senti hii. Akigundua kuna faida ndogo inapatikana ataishi. Kanyaga eneo tu, wewe ulizia, ulizia. Jamani, hamjambo watu jambo. Ulizia makabila yaliyoko hapa. Ukisikia hakuna Shirima, walishakuja wakaona hapalipi. Ukitaka utoboe kwenye maisha, usidharau vitu vi. Na shida ni kwamba hatujui kwamba kuna malaika hapo. Hata hapa ninapoongea na wewe hapo, kuna malaika yupo hapa anakutazama sasa. Leo amepata ufumbuzi fulani, leo kuna lecture hii amepata, leo ataifanyia kazi gani? Ukianza kufanyia kazi vitu vidogo, malaika anapeleka taarifa, anasema alipata kifaranga mmoja, alishughulika naye, akahakikisha nampa dawa, akahakikisha namwekea kopo lenye mkaa ili asipate baridi. Alihakikisha viroboto walipomshika, alimshika yule kifaranga akampaka mafuta ya taa, viroboto wakaondoka. Malaika anapeleka taarifa, inaandikwa, anasema huyu tumpe karama ya ufugaji wa kuku. Mtumishi wa pili alizidisha 5 na akapewa mamlaka juu ya miji mitano. Hivi vifuko vinaitwa mina kwa lugha nyingine. Mtumishi wa tatu yeye alificha kwa woga. Na kusihi uanze kufuata kanuni zifuatazo. Namba 1 nimesema ni uaminifu katika mambo madogo. Luka 16:10 anasema aliye mwaminifu katika lililo dogo ataaminika katika lililo. Ni rahisi namna hiyo. Kanuni ya pili ya kuongezewa ni usimamizi wa rasilimali. Usimamizi wa nini? Rasilimali. Unajua watu wengi sana wanashindwa kusimamia vitu walivyo navyo. Nimeambia malaika wana akili sana, anakuja vitu vidogo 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 vidogo. Tulikuwa tunafanya semina, ni semina fulani. Walinialika pale kuweka mada za namna ya kudhibiti kwa wafanyakazi, HR, wasimamiaji wa watu, namna ya kusimamia watu kulingana na hisia zao. Mbili. Kwa hiyo nimetoa lecture pale, ni kwenye hoteli fulani hivi. Choo cha wanaume na choo cha wanawake. Wakati wa mapumziko wengine wameshamaliza, tunapumzika pumzika, tukaingia kwenye choo fulani. Nilipoingia nikakuta bomba ya kuna inadondosha maji, maji yanadondoka pale. Nikaifunga ile bomba baada ya kumaliza kunawa, ila nikafuatilia, nikamjua, nikamfuata.
Bwana, uliona ile bomba pale? Asema ikimwaga maji niliona. Ulichukua hatua gani? Ah, nilidhani tu ndivyo. Kuna mwingine ambaye nilimzingatia naye alitoka hapo, nikasema ngoja nimfuate na fulani, nikamfuata. Bwana, ni HR huyo, ni msimamizi wa ameleta hapa semina. Nikamuuliza bwana, hey, niliona hawa watu bwana hawajali maji. Ulichukua? Asema ina maana alivyoona akahitimisha funga mpaka yale maji hayamwagiki, sasa hivi iko vizuri na ndiye uelewe. Ingekuwa ni kampuni yake au hoteli ni ya kwake, amekuta vile, asingeacha vile. Tuko sawa sawa? Sikilize na Roho wa Mungu akusaidie. Ambacho sio chako na kukitunza, utalipwa na Baba. Unamwona mtoto watu wanakataa, unamtaka kwenye shimo, kwani mama yake si yupo? Kwa tari, narudia tena, Roho wa Mungu akusaidie kuelewa hili. Kitendo cha kuona kuna kitaondoka. Kitendo kuona ili bomba linavuja na ukaacha kama ilivyo, mwenye akili anayejua hizi kanuni ataulizia, nani meneja wa hii hoteli hapa? Msimamizi yuko wapi? Anaambia ni yule pale. Anamfuata, anambia mimi ni mteja wako kwenye hii hoteli, tunafanya semina hapa, ila kule chooni kuna bomba linamwaga maji, ninaona kwamba utaingia hasara ya kulipa bili kwa sababu ya maji yanayomwagika. Kitendo cha kufanya hivyo umejiongezea baraka. Kama unanielewa nipungie mkono. Aliye na kitu ataongezewa, asiye na kitu hata kile alicho nacho atafanya nini? Narudi tena pale pale, kitendo cha kupotezea na hutoi taarifa, unasema sihusiki na hii hoteli, sihusiki na hili kanisa, sijali, watajua wenyewe. Nataka nikwambie, uamini usiamini, kuna kitu chako kimetoka, amepewa mwingine. Nakuja kwenye uongozi, tupo kwenye makanisa, kuna mzee wa kanisa, kuna shemasi, kuna nani. Kitendo cha kuona kwamba una jambo jema ambalo ukimwambia mzee wa kanisa ataboresha uongozi wake, na ukanyamaza kwa kusema hata hivyo mimi kanisa, atajijua yeye, hata hivyo nikimwambia atapata sifa yeye, si ndio hivyo eh? Kitendo cha kunyamaza na ile idea, kuna kitu chako kinatolewa. Ndio tunajiuliza baadaye, taji hasara, mbona kuna hasara nimeipata mahala fulani? Hiyo hasara uliisababisha mwenyewe, vunja kanuni. Inawaka, iko vizuri. Sasa sikiliza, uki kanuni hii, sahaba Mtume Muhammad alaihi wasallam, sahaba mmoja wapo alikuwa ni mfanyabiashara. Unajua hii kanuni haijui dini eh? Akaja mtu mmoja kununua bidhaa kwake. Alipokuja kununua bidhaa, huyu ambaye wa Mtume Muhammad, huyu bwana akamwambia kuuzia. Yule mtu akamwambia, kwa nini huniuzii? Kuna mwenzangu yuko duka la pili, kila wateja wanapokuja wanakuja kwangu, hawaendi kwake. Naomba uende ukanunue kwake. Mtazame jirani yako, mwambie unayaweza hayo? Yaani wateja kila saa wanakuja wapi? Naomba sasa hivi ukanunue kwa sisi. Huku tunasema kabisa tena sisi. Nikisema sisi mnanielewa eh? Wateja wamekuja hapa kila saa, kule hakuna. Kuna saa unatoka unaona wale wanakuja, unamchungulia sasa. Hey, wasiojua kutoa zaka, sisi watoaji.
Ninayoyaongea nendeni mkayafanyie kazi. Ninaumia sana. Na siwezi kuficha hili. Mimi ni mchungaji wa wote, lakini wadhamini wangu ni kanisa la Sabato. Ninaumia sana ninapoenda kwenye makanisa mengine, wanafuata hizi formula wanatoboa. Wa kwangu ni mara ngapi tumeona kiti kimeachwa hapo na wewe sio shemasi, na ulivyokiona kiti kimeachwa hapo ukakiacha hapo hapo kilipo, unasema mimi sio kiacha hapo kabisa kabisa, mimi sio shemasi. Usije ukaanza kwenda kutafuta kwa nini una mikosi. Ulikiuka kanuni za asili wewe mwenyewe. Ukiona kile kiti alafu sikia watu wanapiga story ya mashemasi, mashemasi wa mwaka huu wanaacha vitu ovyo, unasema mimi nilikatiza pale nikakiona kiti kimeachwa nje. Malaika yuko pale anasema ulipokiona ulichukua hatua gani? Mimi sio shemasi. Malaika anasema asiye na kitu kile alicho nacho. Mtu mmoja tu yeye anakatiza nakiona kile kiti pale, amekiona anasema mashemasi wamepitiwa. Hana lawama. Mmenisikia eh? Haanzi na mashemasi wa mwaka huu bwana. Tabu kabisa. Yeye haanzi hivyo. Ameona kile kiti pale anasema mashemasi wetu wamezidiwa na kazi. Majukumu yao ni mengi. Ngoja niingize kiti wapi? Malaika anasema huyu kuna kitu aongezewe huyu. Nataka niwaambieni, baadhi yenu kuna baraka zimewajia hata hamjui zilitoka wapi, maana kuna tendo jema ulitenda hata hukumbuki. Mungu atusaidie sana. Jamani, kanuni zinaingia akilini haziingii? Kanuni namba 3 inaitwa uzalishaji wa kuzidisha. Uzalishaji. Kanuni hii ni ipi? Katika kidogo ulichopewa na Bwana, weka jitihada ya kukiongeza. Haleluya. Weka nini? Jitihada. Usiishi kizembe. Hapana. Kuwa na shauku ya kujua, kuwa na matamanio ya kuongeza zaidi. Anza kujifunza, jiulize. Nawaambia mimi wa vijana wanaonisikiliza sasa hivi, kiukweli kabisa, kama hutanielewa, unaweza ukanielewa baada ya miaka hata 3 4, mimi sina shida, lakini ngoja niliseme anyway. Kazi tulicho nacho, kama una simu janja na una bando, huna haja ya degree, unaweza kutengeneza hela. Nasogea tena. Kizazi hiki tulicho nacho, kama una simu janja na una bando, huna haja ya degree, unaweza kutengeneza hela. Nimeirudia tena hiyo sentence. Humu kuna mafunzo ya bure. Hapo ulipo tu ukaamua kusema na tengeneza maandazi laini ya kuvutia, utakuta iko hapo. Simple. Juzi hapo juzi tu ikiliyopita nyumbani kwangu hapo tulinunua shairi. Shairi ni kati ya vitu ninavyopenda sana. Shairi sina maana la kuimba. Na maana shairi jamii ya nafaka ambayo inafanana na ngano. Ikasagwa vizuri pale. Sasa wakati wa jioni mara nyingi napenda kuwa na watoto wangu, tunapiga story, tunaangalia vitu. Nikamwambia kuna kitu kinaitwa mkate wa shairi. Akasema baba ututengenezee. Nikamwambia nitatengeneza. Mimi mwenyewe sijui mkate wa shairi unatengenezwaje, ila kwa watoto sikutaka kuonyesha udhaifu. Maana kwa imani ya mtoto baba ndiye top, anajua kila kitu. Nikamwambia kesho. Usiku akaja akanikumbusha, baba kesho nikitoka shule ulisema. Nikamwambia usiwe na tabu. Ile jioni tumeshamaliza ibada, wanaenda kula chakula, wametulia. Mimi kwa sababu muda wangu wa kula mimi ni mapema kuliko wao, nikaenda zangu chumbani, nikaingia YouTube namna ya kutengeneza mkate wa shairi. Nikaupitia wote, nikaona formula zote. Kesho tu amerudi, nikamwambia chukua kiti, kaa hapa muone ninavyotengeneza ili mjifunze. Moyoni nasema na mimi nimeshinda YouTube jana ili nijue. Nikautengeneza mkate ukatoka super. Ila nikagundua kesho yake nimechemsha kitu kimoja. Ulivolala Kufika mchana ukawa mgumu, jiwe. Ikabidi nirudi tena namna ya kutengeneza mkate wa shairi laini. Nimesoma zile formula, nimejua. Kesho jioni, kesho Jumapili ndo na ukalia huo utoke mlaini. Sasa kama una simu janja na una data, kila unachohitaji kujifunza kipo. Lakini angalia vijana wetu, miziki. Anajua mashairi ya miziki yo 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 hizo yo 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 yo. Ukimwambia zote ziko hapa, muulize listi ya wachezaji wa mpira wa Arsenal. Namba 3 yuko fulani, namba 4 yuko fulani. Timu ikianza kucheza anajua kabisa, na wanajua mpira kuliko waliosomea mpira. Wanaongea. Walivyopanga hapo, benchi la ufundi wamekosea, ilitakiwa beki awe fulani. Ila muulize ndizi mzuzu some vizuri ukauze. Siwezi kufanya biashara hizo mimi, siwezi kuuza ndizi mzuzu. Namba 4, kanuni ya kuongezewa, ukuaji katika kupitia hatari. Muda si mrefu nakwenda kufunga. Ukuaji kupitia hatari. Kanuni ya watumishi wa kwanza na wa pili walichukua hatari kwa kuwekeza. Kinachowakumba watu walio wengi ni woga wa uwekezaji. Woga. Na hicho ambacho kinaitwa hasara. Woga, watu ni waoga. Anakwambia nikifanya hivi nitaingia hasara. Nikifanya mimi ninapenda watu wanaitwa risk taker. Mtu ambaye anaingiza kwenye jambo anakwambia nitajifunzia huko huko. Tutajua huko huko. Hata hivyo, kwa taarifa yako, hakuna kitu kinaitwa hasara, ni mtazamo wako. Unachokiita hasara ni shule, umejifunza kitu. Kama uliingia kichwa kichwa, watu wakakupiga hela ukaibiwa milioni 10, ile sio hasara, umelipa ada ya milioni 10 ili ujifunze, usiamini mtu ovyo. Wewe unadanganywa na watu wanaojidai na maombi mengi sana. Kuna maombi yanatumika ili kuibia watu. Anakwambia kabisa, mtumishi wa Mungu, kuna kabiashara nimekawaza tuweze kuingia pamoja, kanalipa. Lakini kabla ya kukaongea tuombe kwanza. Mnaomba, mkiomba mtu wa Mungu huyu. Nimewaambia mnaonifuatilia kwenye YouTube na wengine mnafuatilia, hii kanuni iko kwenye maisha yangu. Usitishiwe na mtu anayebeba vitabu vingi kwenda kanisani. Wasanii pia wapo. Usitishiwe na Bwana asifiwe nyingi. Wako wasanii kwenye Bwana asifiwe. Ikija hoja ya pesa, msiaminiane kwenye pesa kwa kigezo cha dini. Fuata kanuni za kisheria. Au ni shemasi mkuu? Hakuna cha ushemasi mkuu kwenye hela. Hela haijaacha mtu sawa sawa. Yuda akamuuza Yesu, Yesu mwana wa Mungu, muumba wa mbingu na nini, lakini bado ndume ikamuuza. Sembuse wewe ambaye hata ukoo wako haujulikani, Yesu mwana wa Mungu auzwe. Wewe Mwakabuta, kwa nini usiuzwe? Si kwenye mabaraza ya kanisa haya, mabaraza ya kanisa hapa tunapitisha sijui mkuu wa idara akachukua hela fulani. Nawaambia wahazini, acheni tabia ya kutoa pesa za Mungu kwa kuaminiana kwa Biblia. Yesu aliweka bayana kabisa kwenye kulipa kodi, akauliza hapa kuna picha ya nani? Akaambiwa ni ya nani? Ni ya Mungu ile pale, ya Kaisari. Ehe, kwa hiyo Yesu anasemaje? Ya Mungu mumpe, ya Kaisari mpeni. Vitu vya kuombea njoni kwenye kuomba na kufunga. Vya pesa fuata kanuni za kisheria. Wewe umemwajiri mtu pale kazini kwako, wewe ni muumini wa kawaida, uliyemwajiri ana cheo cha ushemasi mkuu kanisani. Hukumwajiri shemasi mkuu, ulimwajiri mtu.
Asikupige mkwala. Unajua mimi ni shemasi wako, mwambie kule. Kule kanisani ukiniambia ninyanyuke nikae sehemu fulani nitaenda. Lakini hapa naomba marejesho. Wewe, kwani hela za makanisa tunavyojenga makanisa hazijapigwa na waumini wenzetu? Wanakula hawali. Kwani hamkuomba wakati mnaanza kikao? Mlifanya maombi kabisa, lakini bado akapiga. Ni rahisi namna hii. Tumekutuma kwenda kununua simenti 20. Ameenda amenunua. Alete taarifa simenti mifuko 20. Tuone risiti. Pastor, kwani hatuaminani ndani ya kanisa? Pesa haina dini. Kuna uwezekano mkubwa tulipomtuma kwenda kununua mifuko 20 ya simenti, akaenda kwa mfanyabiashara akamwambia nimekuja kununua mifuko 20 kwa ajili ya kujenga nini? Kanisa. Mfanyabiashara watu akasema, kama ni kanisa nachangia mifuko 10. Jamaa hela ya mifuko 10 anapiga wapi? Unajua ilitokea tu hii risiti ni mifuko 10, hii nyingine nilipoteza. Ulipoteza yeye. Nenda kwa yule mfanyabiashara akuandikie na sahihi yake. Sasa lakini siku hizi hatuaminiani. Ni kweli, ya Kaisari mpe nani? Ikija ya Kaisari tunatendeana kikaisari. Ikija ya Mungu tutasoma Mathayo. Mungu atusaidie sana. Kanuni. Acha na habari za kuaminiana aminiana tu. Na kuna watu wana mikwala kweli, anakuambia mtu wa Mungu, kwa hiyo huniamini? Na wewe kwa sababu una hofu usije ukamkwaza. Unamwambia nakuamini ni ila tu tuandikishane. Amekuja kukopa na umeamua ukamkopeshe. Andikishana. Leta shahidi. Tuko sawa sawa eh? Mwambie bwana sisi wasafiri wa mbinguni kabisa hatuaminiani. Mwambie nikwambie kitu. Mbinguni tunaenda, ila kwenye hela mkumbuke Yuda. Watu wameumizwa hapa kanisani hapa. Alafu wanasingizia oh, Wakristo ni wabaya. Hakuna. Mungu atusaidie. Nataka niongee kanuni za haraka haraka za kupoteza. Kwa nini unapoteza? Nyingine nimezigusia hapo, nilikuwa nachanganya vitu kwa pamoja. Ni kuwa mzembe. Nimeshaiongea hiyo, lakini ishikilie tu kwenye akili yako. Uzembe. Nimekuambia ukiwa mzembe kwa vitu vidogo hupewi. Unapoenda kununua nguo, acha kununua nguo kwa fashion, nunua nguo kwa ubora. Haleluya. Achana na fashion, hazikusaidii kitu. Kuna siku mimi nimeingia kwenye duka hapo Dodoma, nikakuta shati nzuri kabisa. Nikauliza bei. Wakaniambia 150,000. Nikamuuliza, lina TV ndani? Akacheka. 150,000. Nikapiga mitaa yangu pale Dodoma katikati kule kwenye mitumba kule nikapiga, na nikienda kwenye mitumba huwa sivai, navaa ka t-shirt ili usinishtukie haraka. Katiza katiza nikakuta mashati mazuri 15,000. Katika 150,000 nimeokoa ngapi? Andika Mithali 24 fungu la 33 na 34 itakusaidia. Usingizi kidogo, kusinzia kidogo, mikono kuikunja, upate kupumzika, umaskini unakuja kama jambazi. Najua hiyo version huna kwenye Biblia yako. Hii tabia ya kusema ngoja nilale kidogo, ngoja nilale kidogo, kidogo. Nalala tu kidogo. Umaskini unakuja kwa haraka. Wanawaambia dada zangu, unapochagua mchumba, kikweli usiangalie mtu mwenye hela. Hiyo mimi siamini sana. Formula imesemwa hiyo, siamini hiyo. Mimi naamini katika angalia mtu ambaye ukimtazama ana jitihada za kutafuta. Ila una mtu ambaye kila siku ni kulalamika. Kila mkipiga story, hamjaoana hapo, mko tu kwenye uchumba, kila mkipiga story. Kwetu tabu kabisa. Hali ngumu. Huyu mtu hana matumaini kabisa.
Uzembe. Haleluya. Mimi ninapenda watu vijana, ndio naongea na nyinyi zaidi, mnisikilize hapa, ambaye unaangalia familia yenu na umaskini wao, unachukia ule umaskini kutoka wapi? Moyoni. Yaani unatazama haiwezekani kuishi hivi. Tazama viti vyenu mlivyokuwa mnakalia pale nyumbani. Nenda kaangalia vile viti, vitazama useme hivi viti ndio vimetukuza hivi, tumekaa katika hivi viti, mimi sitakubali haya maisha haya. Nikwambie, mtu aliyedhamiria kutoka moyoni kutoka katika umaskini atatoka tu. Ila mtu ambaye kila siku ni kulaumu, wenzetu wa Ulaya bwana, Ulaya mna baraka hapa ya hewa safi kiasi hiki, wenzio kule wanavuta moshi wa magari. Uzembe, visingizio. Acha visingizio. Mimi ninapokuja kwenye hoja ya dhambi huwa nawaambia hivi, unapoenda kwenye toba, moja ya sababu ambayo mtu unakuta dhambi inakurudia kwenye maisha haikutoki ni kwa sababu toba yako sio toba ya kweli, ni toba yenye visingizio. Yeye unaenda kutubu pale sasa, Mungu nisamehe, ila Baba unajua nilikuwa sina namna. Mungu, fika kwenye toba, kuwa mkweli, mwambie Mungu, nimekutenda dhambi, nimekutenda dhambi wewe kwa ujinga wangu na makosa ni ya kwangu, usiponihurumia sina wa kuniokoa. Hapo Mungu anasema huyu mtu yuko serious. Ha? Eti kabinti kanatubu, baba nilienda kumsalimia tu, Mungu hata sikujua. Ai. Kuwa serious. Hebu kuwa serious na maisha. Hofu na visingizio. Ulijaribu jambo moja likafeli, rudia tena mara ya ngapi? Mwenye haki huanguka mara. Kasomeni hilo fungu. Sio mara moja. Unajaribu inafeli, unainuka. Haleluya. Unalima nyanya zinakuja kuungua, zikiungua acha kusingizia uchawi. Eti ule usiku kuna babu alikatiza. Swali, ulipiga dawa kwa wakati? Ulijali mbolea? Umelima katika msimu sahihi? Hiki kizazi na kitazama mimi sielewi. Wengine hapa msituni tulisoma wakati huo mpaka unachukua maji ya baridi. Baridi kabisa unaweka hapo. Kule Suji na mchungaji Mbarangania. Unahangaika tu ili usome. Maana umeona kule kwenu unasema lazima nijikwamue. Lakini mwingine anatazama anasema, hivi nitaweza kweli? Hofu. Visingizio. Maneno ya kujikatisha tamaa. Ukitamka hayo maneno umekaribisha kunyang'anywa. Kila ulicho nacho kitaondoka. Na waambieni watu wa Mungu, jibarikini. Yaani usisubiri mpaka eti mchungaji Mbaga kutamkie baraka. Hakuna. Amka tu mwenyewe baada ya asubuhi nyumbani, pap, ile unaamka tu, umevaa nguo zako safi kabisa, unaenda shamba. Unasema nimebarikiwa. Mwimbaji mmoja anasema huku na huku kama mawingu, upendo wa Yesu unafanya nini? Sio kwamba anauona, anaongea imani. Yaani ile akitoka tu anasema, Yesu amenizunguka, upendo wa Yesu uko huku, upendo wa Yesu uko huku. Yaani ukitembea unasema nimebarikiwa. Ukimsikia Daudi anasema hakika wema na fadhili zitafanya nini? Zitanifuata siku ngapi? Zote za maisha yangu. Unaona kabisa kuna tishio linakuja hivi, unasema hapana, mimi nimebarikiwa, mimi ni wa juu. Shetani akisikia hivyo atakuja atakwambia, angalia mtoto wa shangazi yako hamna kitu. Unaona na mdogo wako juzi amepambana kapambana we, ameishia pale. Haya, nenda kaangalie kwenye familia yenu nani ametoboa.
Hakuna. Na wewe unafuata mkumbo. Ukisikia hiyo kauli, mgeuzie hapo hapo. Shida yenu, shetani anatumia maneno kuwashambulia, alafu mnanyong'onyea. Akwambia hivyo, unasema lakini kweli. Nenda kamwangalie Yesu alipoambiwa maneno na shetani alimjibu. Usimwache shetani kienyeji akikurushia shambulio, na we chukua upanga. Sio anakuongelesha, anakukusanyia historia yote na unasema yeye kweli. Unasema mchungaji, nitamgeuziaje? Akikwambia maneno, mgeuzie pop, mwambie mimi ni ukuhani wa kifalme, taifa takatifu, ninamilikiwa na Mungu aliye hai, sio ukoo wa babu. Kule kwa babu nilihama. Haleluya. Anakuongelesha maneno tena, atakwambia tangu uanze kuomba nini umepata? Na wewe ulivyo mzembe wa kumrushia upanga mwingine unanyong'onyesha, lakini kweli unaanza kuorodhesha. Mwaka ule hata kufunga nilifunga, hamna kitu. Lakini nikaomba tena. Hola. Ukishafanya hivyo ina maana upanga wa adui umekupata. Mgeuzie haraka sana. Mgeuzie upanga na wewe mjibu kwa mashambulio pale pale. Mwambie ijapokuwa tunaenenda kwa mwili, lakini silaha zetu sio za kimwili, zina nguvu katika Mungu hata kuangusha ngome. Mwambie shetani, Waebrania 11:1, imani ni kuwa na hakika ya mambo yatarajiwayo, ni bayana ya mambo yasiyoonekana. Japo sioni katika mwili sasa, naona kwa imani. Atakunja zile mbawa zake kama za popo, ataondoka. Jinenee mema, acha kujilaani, jipe nguvu wewe mwenyewe. Watu wote wakikugeuka, kumbuka yuko Mungu ambaye hatakugeuka. Usiwe mzembe, fanya kazi kwa bidii. Hakikisha unapanga kuzalisha na kuongezeka. Usikubali sauti za kukurudisha nyuma. Hata kama ukiona mambo hayaendi sasa, yataenda, kwa kuwa aliye upande wako ni mkuu kuliko yule. Na ahimidiwe yeye awezaye kutenda zaidi ya yale tuombayo wala kuyawaza, katika nguvu itendayo kazi ndani yetu. Ukiamini hili, kanuni hizi zingatia, nimekutajia kwa uchache, kazifanyie kazi, usikubali kunyong'onyea. Naomba msimame. Mungu amewakabidhi kila mmoja wetu vipawa na nafasi na majukumu. Jinsi tunavyovitumia huamua kama tutaongezewa au kupunguziwa. Leo ni siku ya toba, ukiwa umesimama namna hii. Tunatubia nini na kuungama nini leo? Sisi ambao tunaishi kwenye Agano Jipya tuna neema kubwa huenda kuliko wengine wote. Leo tumia hii fursa kama ifuatavyo. Ikiwa kuna uzembe katika talanta yoyote ambayo Mungu alikupatia au fursa yoyote, ulikuwa mzembe, mwambie Mungu akusamehe leo. Nikisema fursa namaanisha mpaka maombi. Kuna wakati Mungu anaona shambulio lako la kiuchumi lipo katika sura ya kiroho. Anakuletea wazo kupitia Roho Mtakatifu kwamba ingia kwenye maombi ili uvunje nguvu. Ukasema nikifika nyumbani ndipo nitaomba. Huo ni uzembe. Pale pale wazo la maombi linapokuja, omba hapo hapo. Usisubirie mpaka ufike sehemu fulani. Na ombi lako hili ambalo unaliombea pale pale, usiombe kiasi kwamba huyu aliyeko hapa naye anasikia. Huo ni ufarisayo. Ongea na Mungu ndani ya omba msamaha kwa kutumia vibaya talanta Mungu alizokupa, fedha, wakati, fursa za kiroho, za kiuchumi, za kimahusiano. Elewa, kila tukio lililoletwa katika maisha yako lilikuja kwa faida. Hata ambulance iliyopitisha mgonjwa ukasikia, sio kwamba Mungu aliruhusu usikie zile kelele tu. Aliruhusu ile ambulance uisikie ili umuombee mgonjwa usiyemjua. Kwa kumwombea mgonjwa, Baraka zitakurudia. Nenda hospitalini kuwaona wagonjwa ambao hata sio ndugu zako, ambaye hata kuambia asante. Nenda tu kamuone, umpe pole. Ninakuachia dakika moja, ufumbe macho yako, omba msamaha mbele za Mungu, mwambie akusamehe fursa ulizopoteza, mikosi iliyokujia kwa sababu ya uzembe wako, mwambie Bwana akusamehe leo. Maumivu uliyopata, misaada uliyoshindwa kutoa, omba msamaha leo. Hata kuchangia ada ya mtu fulani ulishindwa, si kwa sababu ulikuwa huna hata mia, ila ulipuuza baraka hiyo, hukujua ile ni baraka. Omba msamaha. Fumba macho yako sasa. Endelea kuongea na Mungu, endelea kuongea na Mungu. Na wale ambao mnafuatilia kwa njia ya television, kwa mazingira uliopo, hii ni saa ya toba. Mwambie Mungu akusamehe uzembe uliokuwa nao, fursa ambazo hukutumia vizuri, maneno mabaya uliojitamkia, omba msamaha. Kulalamika, kutokutambua kile ambacho unacho, kidogo ulicho nacho. Ni mara ngapi Mungu ametupatia baraka tumeshindwa kuzitambua, zaidi tukalalamika kwa ajili ya ziada, wakati hata tulicho nacho tulishindwa kutambua. Kitendo cha kushindwa kutambua baraka ambazo Mungu amekupa ni kuita mikosi kwenye maisha. Jifunze kumshukuru Mungu. Muombe Mungu msamaha kwa kushindwa kumshukuru kwa zawadi ya uhai, kwa watoto aliokupa. Hata kama ni mlevi, usikuze ulevi zaidi. Kuza kitendo cha kuwa ni mtoto wako. Kuna mtu anatafuta hata huyo mtoto mlevi hawezi kumpata. Mshukuru Mungu. Mshukuru Mungu kwa usingizi unaopata. Mshukuru Mungu. Kuna mtu hawezi kulala mpaka anywe dawa. Mshukuru Mungu hata kwa chakula ulicho nacho. Kuna mtu hana. Mshukuru Mungu. Omba msamaha ulipotamka vibaya. Tunaomba sasa. Baba, watoto wako walio hapa na ambao wanaangalia kwa njia ya television wamekuja kwako wakitubu. Wanapoenda kuweka katika vitendo hizi kanuni za kuongezewa, naomba ukawaongezee. Pale palipokuwa na uzembe mahala fulani, tulishindwa kutambua hata tulicho nacho, ikafikia kiwango vitu vikachukuliwa vikapotea, kwa sababu tumekuwa walalamishi kuliko watu wa kushukuru. Leo tumejifunza tena, tusamehe. Baba, utusaidie katika kushukuru kwetu huko. Chochote unachotupatia kikawe ni baraka kwa kanisa lako, kikawe ni baraka kwa kazi yako, kikawe ni baraka kwa maskini na wajane, kikawe baraka. Na kutukuza Mungu, maana leo umetufundisha kanuni hizi japo kwa uchache, tukaziingize kwenye vitendo. Dhambi ikome katika maisha yetu, haki yako ikatawale, neema yako ikaonekane. Tufanye kuwa vichwa, lakini kabla ya kutufikisha katika vilele vya kuongezewa na kuomba jambo hili, kila mmoja wetu ukamfundishe kuomba ombi hili: niumbie moyo safi. Mioyo yetu bado haijaumbwa vizuri, imeharibiwa na ubinafsi, kukata tamaa, uzembe na kulalamika. Nami naomba hili ombi kwa niaba ya kila mmoja, niumbie moyo safi. Umba moyo safi kwa kila mmoja wetu, moyo ambao uko tayari kuyafanya mapenzi yako. Naomba uponyaji kwa wagonjwa walioko hapa. Kuna watu wamekuja hapa wana magonjwa, Baba naomba ukapate kuwaponya. Kuna mtu amekuja hapa na maumivu, naomba ukapate kumponya. Kuna mtu anafuatilia kwa njia ya television, naomba ukapate kumponya. Leta amani na baraka, neema yako yatosha. Kwa jina la Yesu tumeomba na kuamini, amen. Bwana awabariki sana.